Siku za hivi karibuni kulikuwepo na sintofahamu ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Fiston Kalala Mayele pamoja na upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo ilikuwa inahusisha mashabiki pamoja na viongozi. Walianza kutofautiana na Fiston Kalala Mayele, mchezaji huyu ambaye aliweza kufanya vizuri kwa miaka miwili ambayo alikuwepo ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Fiston Kalala Mayele miongoni mwa wachezaji ambao wameandika rekodi kubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga. Hata kwenye mchango wa timu hiyo kuweza kuingia hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho, huwezi kukosa kutaja mchango wa Fiston Kalala Mayele, mchezaji huyu ambaye kwa hivi sasa tunajua yupo kwenye kikosi cha Pyramid nchini Misri ambako anakipiga, na tunajua mchezo wake wa mwisho wa klabu bingwa barani Afrika ameweza kufunga magoli mawili licha ya timu yake kuweza kuondolewa kwenye hatua hiyo, na timu hiyo waliweza kutoka ya sare magoli mawili kwa bila 2-2. Sasa kitu gani ambacho kinaendelea kati yake Bernard Morrison na Fiston Mayele? Klabu ya Dar es Salaam Young Africans walipokuwa wanaelekea nchini Misri kucheza mchezo wao wa klabu bingwa dhidi ya klabu ya Al Ahly, Bernard Morrison aliweza kucomment kwenye ukurasa wa Fiston Kalala Mayele kwamba kumwambia kwamba jiandae, madini yanakuja huko huko. Tunajua Bernard Morrison ni mtu wa matani ambayo mara nyingi huwa anapenda kumtania sana mchezaji mwenzake au wachezaji ambao wanakuwa wanazunguka nao. Kwa aliweza kuandika ujumbe huo kwa Fiston Kalala Mayele, lakini Mayele aliweza kumjibu kwa Kifaransa kwenye tafsiri ambayo watu wengi waliweza kujua kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa. Na tunajua matani ya Bernard Morrison mara nyingi huwa ni ya mzaa mzaa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama vile vinazidi kukoleza moto kwamba kina Bernard Morrison kunavyoingilia ugomvi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na Fiston Mayele, na Mayele akaweza kumjibu mchezaji huyo kwamba kwa maneno hayo ya Kifaransa, na ni vitu ambavyo vinazidisha kuonesha kwamba labda Fiston Kalala Mayele kweli hataki kurudi tena kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, sababu kama vile hataki kuizungumzia kabisa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Na mara nyingi tulizoea tukiona kwamba timu zinapoenda sehemu fulani ambako kuna mchezaji ambaye anacheza kwenye timu hiyo unakuta anatembelea, lakini kwa safari hii hatujaona kabisa ile hamu ya Fiston Mayele kuweza kutembelea kikosi cha Dar es Salaam Young Africa nchini Misri, na hadi kikosi kinarudi na yeye hakuweza kuwatembea kabisa, hata kwenda kuwasalimia wachezaji wenzake. Labda inawezekana ni kutokana na majukumu, kwa sababu Fiston Kalala Mayele na yeye siku hiyo alikuwa na mchezo, lakini klabu ya Dar es Salaam Young Africa tunajua walianza kucheza wao ndio wakamalizia Pyramid. Labda ni majukumu ambayo alikuwa amebanwa na kambi, na ndio maana hakuweza kuwatembelea. Kwa hivi sasa Wakongo wengi kama vile kumekuwa na sintofahamu kidogo ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, kwa sababu Wakongo tukiangalia ambaye amebaki sasa hivi ni Max Nzengeli pamoja na Lomalisa, na Lomalisa tunajua issue story ambayo inaendelea kwamba mkataba wake upo mwishoni, kwa huenda akaja kuondoka kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young African. Kwa na hizi situation za wachezaji wa klabu ya Yanga na Fiston, wachezaji wa klabu ya Yanga ambao ni wa Kongo na klabu ya Dar es Salaam Young Africa kuonekana kama vile kutokuwa na sintofahamu nzuri, kama vile ni vitu ambavyo zinazidi kuacha maswali mengi. Lakini wachezaji wengi ambao wanaonekana kuwa na sintofahamu nyingi ni wale wachezaji ambao wanasimamiwa na wakala Jasmine, kwa sababu Jasmine inavyosemekana ni wakala ambaye anamsimamia Faisal kwa hivi sasa, ambaye alifanikisha dili la Faisal kuweza kujiunga na Azam. Kwa huenda wachezaji wengi wale ambao walikuwa wanasimamiwa na Asmini kwamba labda viongozi wa Yanga hawataki kabisa kuwepo na mahusiano ambayo ni mazuri, na ndio maana wachezaji hao wengi wamekuwa wakiondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa kama vile kuna tatizo ambalo lipo ndani japo hatuwezi kulijua, lakini mbeleni tunajua kitu hakiwezi kukaa kwa muda mrefu ikawasili. Kwa hiyo huenda ikaja kufumbuka na kuweza kujua kwamba ni nini kitu ambacho kinaendelea kati ya wachezaji wa Kongo na klabu ya Dar es Salaam Young Africans.